Tetesi za soka hii leo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2022, tunaanzia katika klabu ya Tottenham Hotspur ambapo wamekataliwa ofa ya takriban paundi milioni 38 kwa winga wa Porto kutoka Colombia Luis Diaz ambaye ana umri wa miaka 25. Gazeti la The Guardian wameandika. Klabu ya Aston Villa wanakaribia kufikia makubaliano ya kumsaini kiungo wa kati wa Juventus na Uruguay, namzungumzia Rodrigo Bentancur ambaye ana umri wa miaka 24, wameandika Football Insider. Newcastle haitamsajili mlinzi wa Brazili Diego Carlos kwani Sevilla wameamua kumbakisha mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 28, wameandika, ni kwa mujibu wa Fabrizio Romano. Pendekezo la Jesse Lingard kuhamia Newcastle United kwa mkopo linakaribia kuporomoka kwa sababu Magpies hawataki kulipa ada ya mkopo ambayo Manchester United wanadai kwa forward huyo wa Uingereza ambaye ana umri wa miaka 29, ni kwa mujibu wa Athletic. The Magpies wametoa ofa ya takribani paundi milioni 30 kwa kiungo wa kati wa Lyon na Brazil Bruno Guimares ambaye ana umri wa miaka 24, wameandika Guardian. Lakini kuna kitendawili cha mshambuliaji ataingia katika klabu ya Arsenal ambapo Mikel Arteta ana mipango mikubwa kwa Arsenal inayoonyesha katika harakati zao za kumtafuta Vlahovic ambaye ni mfungaji bora wa Serie A msimu huu. Itapendeza kuona kama the Gunners watamnunua mtu yeyote kabla ya tarehe ya mwisho Jumatatu ijayo. Kumbuka mustakabali wa Pierre Emerick Aubameyang bado unaning'inia. Mkataba wa Alexandre Lacazette unamalizika msimu wa joto na Eddie Nketiah pia anahusishwa kuhama. Taarifa nyingine ya usajili ni kwamba Liverpool na Manchester City ndizo klabu zinazovutiwa zaidi kumsajili kiungo wa kati wa Leicester City na Ubelgiji Youri Tielemans ambaye ana umri wa miaka 24, wakati AC Milani wanatafuta kumnunua mshambuliaji wa Arsenal Pierre Aubameyang, mshambuliaji huyo wa Gaboni ambaye ana umri wa miaka 32, inasemekana kukata ofa ya Al Nassr ya Saudi Arabia, wameandika Football Italia. Kipa Arsenal Bernd Leno ambaye ana umri wa miaka 29 anashinikiza kuondoka Emirates, huku Newcastle United wakiwa na nia ya kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani kwa mkataba wa mkopo hadi mwishoni mwa msimu, wameandika Football London. Gor wameandika Juventus wamefikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji Dusan Vlahovic kutoka Fiorentina na hivyo kuzima matumaini yoyote ya Arsenal kumnasa mchezaji huyo wa kimataifa wa Serbia ambaye ana umri wa miaka 21. Sky Sport wao wameandika Everton wamejitokeza kutafuta saini ya kiungo wa kati wa Tottenham Hotspur na Ufaransa Tanguy Ndombele ambaye ana umri wa miaka 25. Brighton wanamfuatilia kiungo wa Tottenham Hotspur Dele Alli kwa nia ya kumnunua kwa mkopo mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 25, lakini Burnley, Everton na Newcastle pia wanahusishwa na Mwingereza huyo, wameandika Mail. Na Telegraph wao wameandika Southampton pia wanafikiria kumnunua Alli, yani Dele Alli, kiungo wa Tottenham Hotspur. Ni hayo tu katika usajili leo. Ungana nami hapo kesho pia katika taarifa nyingine za usajili. Tujadiliane kwa pamoja katika comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.